Na leo tuna nyumba kubwa kabisa hii ya vyumba vinne ambayo ni nyumba ambayo ipo katika mtindo wa ni ghorofa moja, ni one story building kama unavyoweza kuiona. Hii ni Ramani TZ ndugu mpenzi mtazamaji, na kama ndio mara yako ya kwanza usisite kusubscribe, na leo nitakupeleka katika mjengo huu mpaka ndani uweze kuona. Hii ni overview ya nje. Hapa najaribu kukuzungushia uweze tu kuona namna ambavyo mjengo huu unaonekana. Na kwa oda ya ramani hii usisite kutupigia kupitia 0679253640. Na kwa wewe ambaye bado haujapenda ramani yetu katika channel yetu, usisite pia kusubscribe ili kuona ramani tofauti ambazo tunakuwa tunaziupload kila siku katika channel hii ya Ramani TZ. Na hii inakufanyia tutorial ya kukupeleka ndani ya mjengo huu maeneo tofauti tofauti, na huko ni jikoni kama tunavyoenda kuangalia. Na hili ni jiko la kisasa ambalo lina kila kitu kinachohitajika jikoni, na huu ni mlango ambao unatupeleka mpaka kitchen veranda. Huku ni resting area, hii ni resting area ambako watu wanapumzika na vitu kama hivyo kwa ajili ya kupata upepo na hali kama hizo. Nikupeleke kidogo juu, lakini kabla sijakupeleka juu, mkono wa kulia hapa kuna toilet, na hii ni public toilet. Ni public toilet kama unaweza kuiona, ina kila kitu ambacho kinahitajika kuwepo katika public toilet. Nikutoe nje kidogo nikupeleke floor ya juu kule, nikupeleke lakini kwa kutembea. Tufanye walk through kama unaweza kuona hii joystick inavyo move taratibu. Tunapanda ngazi hii, hatuna haraka, kama tunavyoweza kupanda ngazi yetu kitaratibu kabisa. Na hii pia ni living area au ni sitting room ya first floor kama unavyoweza kuiona, na ina kila kitu ambacho kinahitajika katika ma living area. Na huku ni balcony. Hii ni balcony na kuna baadhi ya object kama hizo za kukaa na ukakaa kidogo ukapata upepo ukiwa juu kwa juu huko. Mambo ya bungalow ndo kama yalivyo hivi. Nikurudishe sasa katika vyumba, na vyumba vinne vinapatikana katika hii first floor. Tukianza na master bedroom ambayo mlango wake ni huwa hapa, na huu ni mlango wa master bedroom, lakini kwa kule kuna mlango wa chumba kingine. Tuingie humu kwenye master bedroom pap. Kama unaweza kuona hii ni master bedroom, na hili ndilo bonge la kitanda pamoja na viti na kila kitu mengine mengine kama unaweza kuyaona hapo. Nikupeleke kidogo sasa uani katika master toilet, ingawaje bila kusahau hii ni dressing room. Hii ni dressing room, na hizi object tuliziweka, lakini sio kwa kimo hiki. Tulikusudia tuweke kimo kikubwa, lakini tumejikuta tumesha ipublish hii project katika hali ya kwamba hizo kabati ni fupi kwa mtindo huo, lakini kabati hizo zinatakiwa ziwe ni kabati kubwa. Na hii ni basin kwa ajili ya kuogea, unalala humo, unatosha kabisa humo. Hii ina urefu wa 1500 kwa 1000, mita 1.5 kwa mita 1.5, unatosha kuogelea kabisa. Na master bedroom, na hii ndio master toilet, ina vitu vikubwa na adhimu kama unavyoweza kuviona. Nikutoe kidogo nikupeleke katika vyumba vya kawaida. Chumba cha kwanza ikiwa ni hiki ambacho ni chumba cha kawaida ambacho pia ni self container. Kila chumba humu ni self contained. Na hili kabati ndo kama nilivyokuwa nimekuambia, ni makabati haya tumeweka kimakosa, lakini ni kabati kubwa linatakiwa liwepo hapa. Na humu pia pana bafu lake la kuogea, sehemu yake ya kunawia, sorry kidogo. Na mambo yenyewe ndo hayo hapo. Tunatoka huku tunaenda sasa kwenye vyumba vingine vya ziada kule nje. Toka kwa spidi kali kidogo. Huku kuna vyumba vyetu viwili huku ambavyo ni hivi hapa. Lakini kabla hajaenda kwenye vyumba viwili, kuna balcony pia nyingine huku ambayo unaweza ukaiona. Hii ni balcony ya kule barabarani na yenyewe ina object mbalimbali kwa ajili ya kupumzikia na mambo ya kupata upepo na vitu kama hivyo vinavyohusiana na mambo ya kupata upepo nje kwa ajili ya afya na mambo ya jua la asubuhi, kupata afya ya mavitamini ya kutosha. Hivi ndivyo vyumba viwili ambavyo vimebakia. Tumeangalia kule master bedroom na kile chumba kingine, na hiki ni chumba cha tatu tunakiangalia hapa.
Kama unaweza kuiona, na chenyewe pia kina toilet ya ndani. Kina toilet ambayo ni hii hapa. Nikupeleke humo humo ukapaangalie. Kuna kila kitu ambayo inahitajika kwa ajili ya toilet kama unaweza kuona. Tutoke humu, tutoke kabisa kwa spidi kubwa. Twende tukaangalie chumba kingine ili tuanze kuangalia floor plan yake namna ilivyokaa. Na hiki ndiko chumba kingine ambacho kimesalia kama unaweza kukiona. Na chenyewe kina toilet yake ambayo ni hii hapa. Na tukaingia tukaangalia pia. Ya, hapa tumeshamaliza kuangalia vyumba vyote. Sasa niguse hii 2D hii tupeleke katika muonekano wa floor plan namna inavyoonekana. Na bila kusahau namba zetu ndo hizi hapa. Namba zetu ndo hizi hapa. Ni Mwanza hapa tupo. Unaweza ukazikopi hizo namba. Na hii ndio floor plan yake. Na hii floor plan ukiangalia vizuri ndo first floor hii. First floor kama unaweza kuiona. Ramani hii ipo imekamilika na hii ndo namna harufu ilivyokaa, na hii ndio ground floor. Hii ni ground floor ambayo ina fields kama unaweza kuziona hapo, na hii haina vipimo, lakini document yenye vipimo ni hii hapa. Kusogezea kidogo hapa karibu. Mbona kaza tena akili. Document yenye vipimo ni hii hapa kama unaweza kuona vipimo vyetu. The same document, na hii ni ground floor ikiwa na urefu wa 17 kwa huku na kwa huku ikiwa na urefu wa 22 mita. Ni nyumba kubwa ambayo hata living room yake ni 7.6 kwa 9 kama unaweza kuona. Ni nyumba moja kubwa, ina sehemu ya parking, na kwenye parking sikupeleka kwa kidogo nikuonyeshe kwenye parking namna palivyo. Naam, hii ndio parking kama unaweza kuiona, na hii tupo katika cutting plane. Kwanza nikuondolee hili karatasi la namba, alafu pia nikukatie juu mjengo huu, kisha nikuwekee vizuri hapo uweze kunisoma kwenye parking nilikuwa namaanisha nini hapa. Twende chini kidogo hapa, tuingie humo ndani kwenye garage humo. Tulikuwa tunaingia kwenye garage kabisa, na hili ndilo garage. Hili ndilo garage kama unaweza kuona. Kwa ramani hii imekamilika na vitu vyake vyote. Kwa ni oda yako tu, mimi naisubiri kwa ramani hii na ramani nyingine nyingi ambazo zipo Ramani TZ. Usisite kuwasiliana nasi katika namba zetu hizo hapo juu. Huu ni mjengo mmoja mkubwa sana, mjengo wa kisasa kama unaweza kuona. Nani asiyopenda mjengo huu? Nani asiyolipenda hili bungalow? Nani asiyolipenda hili bungalow? Ngoja tuikate hii. Tunaikata hii. Tumeshaikata. Lakini nataka tuikate tuangalie namna floor plan ilivyo. Na kama unaweza kuona tumekata mpaka magari hapa. Ya archicad iko powerful. Ngoja tuikate hii ngazi kidogo muione vizuri namna ambavyo inaweza kupiga kazi. Yeah. Hii ndio ngazi namna ilivyo. Kwa wale mafundi mnaweza mkaangalia namna gani ngazi yetu imekaa, structure yake. Tuko pamoja hapo. Tukiachilia mbali hii, tuende kwenye section na kwenye elevation, mambo ma dimension na kila kitu, na hizi ndizo elevation zake. Hii ni east elevation, unaweza kuona ma north elevation, ma south elevation hayo, pamoja na ma west elevation. Nikurudishe hapa, tulifanya rendering ile first rendering kwa ajili ya kuona ile overview, na hapa pia unaweza kuangalia katika mtindo wa 3D kama hivi. Mtindo wa 3D kama hivi. Unaweza kuona namna gani archicad wanatupa vitu adhimu kabisa katika mambo ya kushare. Naweza nikakukatia pia ile mjengo pia. Kata kidogo hapo tukaangalia kwa urefu, tukakaondoka karatasi tukakapeleka kwa kule. Ili tuweze kuona mambo ni namna gani. Kama unaweza kuona vitu vyake hapo. Sorry. Kwa hii ni ramani yetu na tumeweza kuiona vitu vyake vya ndani. Hapo kwa kweli hakuna la ziada. Hii ni Ramani TZ, ni kusisitiza tu wewe ambaye hujasubscribe kusubscribe.
Na kutupa oda zako katika ramani zetu tofauti tofauti. Pia unaweza ukashare kwa marafiki zako. Unaweza ukashare kwa marafiki zako pia, ni kitu muhimu sana. Na ramani yenyewe ndio hii hapa. Basi bana, nikutakie kila la kheri.